Kutokea Morocco, Casablanca, hivi sasa alipo Almikoi Kisugu Ali kutoka Mbagala huko Zakiemu mpaka kwa jiji la Waarabu, ambapo mchezo wa tarehe 17 fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mkondo wa kwanza unakwenda kumkutanisha RS Berkane dhidi ya Simba Sports kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikoi Kisugu, hali iko vipi huko na hali yako ikoje?
Hali yangu iko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama ndani ya Casablanca, lakini kabla yote niweze kusema bonjour.
Comment ça va?
Hapo najibu bonjour.
Kaka bonjour, si comment ça va?
Lazima ujibu bonjour. Masava bonjour.
Okay, kwa hiyo sasa hivi unakijua Kifaransa kuliko sie.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Jafet, tumeamka salama hapa Raja Casablanca. Mambo yanakwenda vizuri. Hali ya hewa kidogo kibaridi asubuhi, tumeamka na majaketi yetu. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Muumba mbingu na ardhi, tumeamka salama na tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Nilikuona jana pale airport Mohamed wa tano, ukizunguka huku na kule. Niambie vile ambavyo Watanzania waliopo huko wameweza kuwapokea.
Ya, Watanzania wameweza kutupokea, lakini unajua hapa Casablanca Watanzania sio wengi sana. Tumeshindwa kupata watu wengi sana pale Mohamed wa tano, lakini kimsingi wachache waliokuwepo wameonyesha mapenzi yao makubwa, wameonyesha upendo wao kwa timu yetu ya klabu ya Simba. Tumeungana nao na tumepiga stori mbili tatu kuona namna ambavyo tunawezaje na tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Berkane FC.
Berkane wanalitaka kombe kama ambavyo Simba Sports pia wanalihitaji kombe la shirikisho barani Afrika. Vile ambavyo umesafiri na kikosi cha Simba Sports, hali ya wachezaji, morali, unaitazama vipi kuelekea mchezo wa tarehe 17?
Jafet, lazima nizungumze ukweli, nisiwe mnafiki, nizungumze kutoka ndani ya moyo wangu. Nimekuwa na bahati ya kusafiri sana na vijana wa Simba, lakini kwa kweli nilichokiona jana ni surprise ya hali ya juu sana. Nimeona wachezaji wana morali ya hali ya juu mno, wachezaji wako vizuri, mentality unaona, psychologically unaona wachezaji wako sawa sawa, ili kuona namna ambavyo wanakwenda kutimiliza. Kwa hiyo Jafet, lazima nizungumze ukweli, wachezaji wa Simba wako vizuri, wana hali na morali ya juu, kuona namna ambavyo wanakwenda kutimiza ndoto zao na wanakwenda kutimiza ndoto za klabu. Unajua Jafet, tuzungumze kwenye kikosi cha Simba Sports Club, ukiachia Fabius Mwamba Ngoma ambaye ana historia nzuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, lakini vijana wengi ukiangalia bado hawajawa na historia nzuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, kwa maana kwamba hawajapata nafasi ya kuweza kuvaa medali na kutawazwa kwa mabingwa katika timu ambazo walizotoka huko. Lakini leo hii wamepambana, wanakwenda kucheza fainali dhidi ya Berkane. Kwa wachezaji wana morali kuona namna ambavyo wanakwenda kufanikiwa ili na wao waweze kutimiza ndoto za maisha yao, kwa sababu mcheza mpira siku zote huwa anaona mambo mawili tu, kwamba kwanza kuchezea klabu kubwa, lakini pia kwenda kupata mataji ndani ya hiyo klabu.
Umeweka nukta.
Yes.
Nikajua umepotea hewani kaka. Maana sasa hivi unatumia wifi.
Nipo ndugu yangu.
Bana
Natumia wifi, natumia wifi.
Nikajua umesajili line kaka.
Hapana, natumia wifi hapa. Nimekuja katika hoteli moja ya nyota 5 hivi nazungumza nawe, takriban futi 7 kutoka hapa nilipo ni kwenye bahari ya Sham.
Kaka, yani upo kwenye hoteli ya hadhi ya nyota 5.
Yes. Na kutoka katika hoteli kwenda bahari ya Sham nimesema futi 5, 10, 15, 20.
Maana unajua Watanzania wanajiuliza walio wengi kwamba umewezaje kupata dola 1200 ya kukufikisha Morocco kama gharama za kujikimu huko, na wewe sasa hivi upo kwenye hoteli ya hadhi ya nyota 5.
Kwanza niwashukuru sana wadau. Washukuru sana wadau, wamekuwa ni watu ambao wana appreciate kile ambacho ninachokifanya ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo namna moja namna nyingine wameamua kujitokeza, huwa kunipa support ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Kipekee niseme ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, nimshukuru sana na kupongeza sana dada yangu Mama Doris wa DMI. Hivi sasa nilikuwa nazungumza naye, nafikiri yuko maeneo ya Arusha. Amekuwa ni mtu ambaye wa kunisupport, mtu ambaye wa kuniunga mkono muda wote. Kwa hiyo kubwa Kubwa ni washukuru wadau wote ambao waliojitokeza kwa namna moja au nyingine. Mikoi Kisugu na safiri na timu na natua hapa Raja Casablanca, na kesho au leo nafikiri ratiba inasema saa 9 tutatoka hapa Casablanca kuelekea Marrakesh, ambapo tutachukua usafiri wa gari kuelekea kule Berkane. Kwa hiyo kubwa ni washukuru sana wadau, nimshukuru ndugu yangu Chiko mzee wa Paris, amekuwa mmoja wa kuniunga mkono, kaka yangu, rafiki yangu wa karibu Ken kutoka Nigeria, lakini hata yule mwamba naye kutoka Msumbiji nafikiri unamjua Jafet, amekuwa ni mtu muhimu sana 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 kwa kuweza kunisupport.
Mbedo. Naam.
Kwa hiyo kubwa ni washukuru tu wadau, nguvu zao zimetumika na dua na sala, kuna namna ambavyo nimefika Casablanca.
Swali langu la msingi Mikoi Kisugu, umesema idadi ya Watanzania sio kubwa hapo Morocco, na ninyi ambao mmekwenda kwa idadi yenu mnaiona vipi pressure ya mashabiki wa Morocco, hususani wao na wajua huwa ni machizi soka kwenye swala la kuanikiza, basi unaweza ukasema huko ndo asili yao, pengine linawapa wasiwasi wowote ninyi ambao mpo kwa idadi ndogo?
Ni kweli kwamba RS Berkane, ni kweli RS Berkane watakuwa nyumbani, lakini hapa napozungumza na wewe, klabu ya Simba, niwapongeze management ya Simba. King Faida iko ndani ya nyumba. Tupsi lote la King Faida unaofahamu liko ndani ya mji wa Casablanca. Kwa hiyo mimi nafikiri hatutakuwa wanyonge, tutapelekea moto washangiliaji wa RS Berkane. Wewe unajua alipokuwa King Faida hakuna show ndogo, kuna show kubwa unajua eh? Kwa hiyo tuna King Faida, tutaendelea kupambana katika hilo.
Anazungumzwa zaidi Elie Mpanzu, pengine Mikoi Kisugu kuendea fainali hiyo anaweza kawa ni mchezaji ambaye kawekewa umakini zaidi kulikoni wachezaji wote ndani ya kikosi cha Simba Sports, kiachilia mbali minong'ono inayoendelea kwamba anahitajika Young Africans.
Sasa Jafet, ni mipango ya RS Berkane. Ni mipango ya RS Berkane, wanaangalia nani zaidi, lakini sisi kama Simba tunaamini kuangalia wachezaji wetu wote ambao mwalimu atawapa dhamana kwenda kutupambania. Tunaamini tuna wachezaji wazuri, tunaamini tuna wachezaji ambao wana talent kubwa, na tunaamini tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kupambana. Jafet, nafikiri utakuwa na kumbukumbu nzuri. Takriban miaka 6 Simba katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, huwa mara nyingi tunafikia hatua ya robo finali. Lakini sasa angalia namna ambavyo mwaka huu tulivyokuwa na wachezaji wa kupambana, na wachezaji ambao wana vipaji vikubwa.
Kabisa.
Mimi nazungumza na wewe, kesho kutwa Jumamosi tutashuhudia mechi ya mkondo wa kwanza finali ambayo itapigwa hapa Morocco katika ule mji wa FC Rabat nani Berkane.
Berkane.
Kwa hiyo hii inaonyesha namna ambavyo timu nzima imejiandaa.
Berkane.
Kwa hiyo wao Casablanca, wao FC Berkane kama watakuwa na mentality ya kumwangalia mchezaji mmoja, hilo jukumu litakuwa kwao. Lakini sisi kama Simba tunaombea dua wachezaji wote na tunaamini wana uwezo mkubwa na wataenda kuipigania Simba, na insha Allah Mwenyezi Mungu ukimpendeza tutakuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika mwaka huu.
Mmeondoka wengi Mikoi Kisugu kwenye ndege ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya Sanaa, Tamaduni na Michezo inayoongozwa na Profesa Palamagamba Kabudi, chini ya naibu wake Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Ndani yake kumekuwa kuna wasanii, ndani yake kumekuwa kuna watu wa kawaida pamoja na wachambuzi. Inaonekana na inasemekana kwamba waliokwenda huko ni wale wenye uwezo wa kuisifia vizuri Simba Sports ndio waliopata nafasi kwenye ndege hiyo. Umeliona hilo, pengine labda ni sahihi katika kile kinachozungumzwa?
Waswahili wanasema siku zote mdomo ni nyumba ya maneno. Kuna watu ambao wanaweza kukaa wakatengeneza maneno ambayo hayana dira, hayana sera wala hayana mwelekeo. Kwanza waliokuja huku ni wana Simba na wamekuja kuisupport Simba, na katika watu ambao mara nyingi wanajitolea kuisupport Simba, ndugu yangu Musa Sunderland, nafikiri watu wengi wanamfahamu. Kwa hiyo tumekuja huku si kwa sababu watu wanaitetea sana Simba, tumekuja huku ni watu ambao wanajitoa kwa moyo, wanajitoa kwa nguvu. Lakini yote kwa yote, Jafet, tangazo limewekwa, mwenye dola 1200 alikuwa hawezi kukatazwa kuja kuisupport timu. Kwa hiyo hayo mambo mengine Jafet yapo, yataendelea kuwepo, lakini niwapongeze sana wana Simba waliojotea kwa ali ambao wamekuja huku Casablanca kuja kuisupport timu yao. Leo Jafet, unapokwenda kuzungumzia dola 1200 unakwenda kuzungumzia milioni 3,200,000. Kwa hiyo wana Simba wamejitolea, si kana kwamba labda wamechukuliwa watu ambao wanaongea sana au wanaitetea sana Simba.
Kumbe hilo lisionekane hivyo kwamba mliokwenda huko ni watu ambao mnaikingia sana kifua club.
Jafet, lisiti zipo, wana Simba wamelipa dola 1200. Kwa hiyo hayo maneno mengine yanazungumzwa, acha yazungumzwe, kwa sababu siku zote naamini kwamba mdomo ni nyumba ya nini? Nyumba ya maneno.
Ya maneno.
Lakini niwapongeze sana wana Simba waliojitoa kuja kuisupport team, na niwapongeze wale ambao walikuwa na nafasi ya kutaka kuja lakini nafasi hawakupata kwa sababu kutokana na hali halisi ya kimaisha. Lakini yote kwa yote, mimi naamini slogan ya Simba nguvu moja, Simba tutabaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunaiombea timu yetu na tunakwenda kupata mafanikio.
Kuna neno linaitwa propaganda, limezungumzwa sana hususan kuelekea fainali hii ya mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kweli hilo swala ninyi mnaliona kwamba kumekuwa kuna propaganda nyingi sana za kuififisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Jafet, hii ni mechi ya kwanza ambayo tunaipiga Morocco. Mechi ya pili tutakuja kuipiga fainali katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jafet, uwezo ukatangaza propaganda ukaenda kuwasaulisha wa Afrika kuona namna ambavyo wanakwenda kushuhudia ya fainali ya shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Ziko propaganda ambazo zinatengenezwa ambazo hazina dira, hazina sera, hazina mwelekeo. Kuna watu wanaamini labda hii mechi tu inazungumzwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii mechi Jafet imekuwa gumzo nchi 54 katika bara la Afrika, kwa maana wanachama wa shirikisho la soka ndani ya Afrika ARAF. Kwa hiyo propaganda huwezi ukatengeneza kufifisha fainali ya shirikisho barani Afrika.
Swali la msingi Mikoi Kisugu. Nimemsikia afisa habari wa Young Africans akizungumza kwamba mwali wao Berkane watakuja kumchukua na kuondoka naye katika dimba la Benjamin Mkapa. Mnaliona hilo kwamba RS Berkane anapoka kombe hapo mbele yenu ninyi mashabiki zaidi ya 60,000 mtakaokuwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na watakaokuwa majumbani kushuhudia mchezo huo?
Jafet, tunajua kuna vitu vingine ni vigumu sana kuvijibu, kwa sababu ni rahisi kumsikia kiongozi mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa mfano, anasema ukimkuta mtu anaoga mwenye akili timamu yuko kwenye swimming pool na akaja chizi amevaa nguo zake, akachukua nguo zako akakimbia nazo, unatakiwa mkimbize au mwache?
Kimkimbiza utaonekana wewe ndo una matatizo sasa.
Kwa hiyo Jafet, kikubwa tuzungumzie Simba inakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Unajisikiaje Mikoi Kisugu, fainali ambayo unaishuhudia hivi sasa kwa uwepo wako uwanjani ukiwa umekalia kiti kama mchezaji nambari 12, 11 akiwa anavuja jasho ili kutafuta kile mlichokwenda kukitafuta huko Morocco?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa pumzi na afya na kuweza kusafiri takriban masaa 8 katika ndege bora, ndege ya kisasa ambayo ya shirika la ndege Tanzania kwa maana ya ITC. Kwa hiyo kubwa Jafet, labda nizungumze tu katika hilo. Kikubwa nimepata faraja sana kuona namna ambavyo nimekuwa mwana Simba, nimekuwa Mtanzania ambaye nimekuja kushuhudia kwa macho yangu mechi ya mkondo wa kwanza kuelekea fainali ya shirikisho barani Afrika. Hii ni kwa mara ya pili mfululizo Jafet. Mara ya kwanza nilikuwa shahidi kushuhudia fainali ya kombe la CAF iliyofanyika 1993 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia leo nimepata nafasi kuja kushuhudia mechi ya mkondo kwa kwangu mimi ni faraja. Lakini japo niseme nimekuwa na bahati sana. Mimi nakuja Morocco ni mara ya pili. Nafikiri kwamba mwaka wa majuzi nilikuja Morocco, lakini nilikuwa kule Marrakesh.
Nakumbuka.
Kwa hiyo Marrakesh na national team. Lakini moja ya jambo ambalo najidaia, nilikuwa shuhuda na kuishuhudia national team ikiqualify kwenda katika mashindano ya AFCON. Lakini pia juzi nilikuwa South Africa kule maeneo ya Durban, nimekwenda kushuhudia Simba Sports ikienda kufanikiwa na kufuzu kwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu nimejiona na furaha, lakini pia nimejiona mtu mwenye bahati kubwa sana.
Unazipanda sana sasa hivi ndege, thamani ya Kisugu itakuwa imekaaje kwa hivi sasa?
Waniojua nafikiri ndio wataendelea kujua, lakini mimi naamini Kisugu ndio yule yule, hajabadilika, ni Mzaramo yule yule, na maneno yake ya ajabu ajabu ni yale yale. Kwa hiyo thamani ya Kisugu wanaoona ndio watajua namna ambavyo thamani yake ikoje, lakini mimi kama mimi bado najiona Kisugu ni yule yule.
Siri ya urembo ni nini Kisugu? Wengi wana shauku ya kujua ili na wenyewe wafikie Kisugu walipofikia kuzipanda hizo ndege wanatakiwa kufanya nini? Siri ni nini Kisugu?
Siri ya urembo ni kununua kioo na kwenda kujitazama tu mara kwa mara, kuona namna ambavyo mafuta nimepaka na ng'aa au sijang'aa.
Kwa hiyo sasa hivi unang'aa.
Nasema wewe umeniambia siri ya urembo ni nini? Nimesema ukitaka kujijua kama wewe mrembo, basi tafuta kioo uwe unajiangalia namna ambavyo ulivyo.
Sasa hiyo itatosha kukusafirisha kupanda ndege?
Jafet, nimesema unajua kioo kinafundisha mambo mengi Jafet.
Ndio.
Kioo kwanza kinakufundisha namna ambavyo ulivyo kati ya urefu wako. Kioo kinakufundisha rangi yako, ukipaka mafuta ngozi inabadilikaje. Kwa hiyo nimesema kikubwa ukitaka kujijua kama wewe mrembo, basi nunua kioo jitizame Jafet.
Kwa hiyo utakapojitizama kuna majibu mengi unaweza kupata Jafet.
Ukivaa jezi ya Simba au toka ulivyoonekana umevalia jezi ya Simba, wangapi waliweza kukutambua kwa haraka na kusema hiyo ni jezi ya Simba Sports?
Moja katika nguo bora, moja katika mavazi ambayo yako juu zaidi, basi ni jezi ya klabu ya Simba. Jafet, jana wakati tuko katika uwanja Mohamed wa tano, zile jezi tu nyekundu basi ilikuwa utambulisho ya kuonekana wewe ni Simba Sports. Kwa hiyo thamani ya jezi ya Simba ni kubwa. Mimi naamini kwamba kila mmoja anajua na tunaendelea kuisupport timu yetu na tuendelea kuvaa. Kwa hiyo jezi ya Simba ina thamani kubwa kwa sababu ni utambulisho mkubwa kuliko passport ambayo unaweka mfukoni kwako Jafet.
Ya kweli hayo.
Jafet, thamani ya Simba ni jezi ya Simba ni kubwa kulikoni yellow fever ambayo unaweka mfukoni mwako.
Umeamua kwenda kwenye Yellow Fever. Bana Kisugu, mlioenda Morocco ni wachache kuliko waliobaki hapa, zaidi ya Watanzania milioni 60, na wao sasa ni macho na masikio yao yameelekezwa huko Morocco. Una lipi la kuambia ninyi ambao mpo kwa hivi sasa nchi ambayo mchezo utakwenda kuchezwa?
Kwanza niwaambie kwamba Simba, slogan yetu Simba nguvu moja. Leo Mtanzania aliyekuwa Morocco Jafet, Mtanzania aliyekuwa Spain, Mtanzania aliyekuwa Canada, Mtanzania aliyekuwa United States of America, slogan ya Simba inatuunganisha katika Simba nguvu moja. Kwa hiyo tutabaki kwenye dua na sala, lakini pia niwakumbushe Watanzania wengi ambao waliobaki nyumbani, kwa maana Tanzania full screen itakuwepo maeneo ya Mlimani City pale opposite na parking za magari pale. Kwa hiyo Watanzania wengi ni waombe wakaende pale wakagawa kwa pamoja waiombee timu yao, lakini huku wakiendelea kufuatilia mchezo kati ya Simba na Berkane ambao utakuwa unaonyeshwa katika full screen, moja screen za kisasa, moja screen kubwa, screen bora kabisa zitakuwa katika Mlimani City. Ni waombe sana Watanzania hususan wana Dar es Salaam, wana Kinondoni, wana wa Tandale, wana wa Magomeni, wana wa Sinza, wana wa Tabata, wasogee pale maeneo ya Mlimani City. Nafikiri kuna burudani nyingi zitaendelea, lakini huku akishuhudia mnyama akiweka mazingira sahihi kabisa ya kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mimi nitaketi meza moja na Halima kutokea Merelani, lakini nitaketi meza moja na Kiza, taketi meza moja na ndugu yangu Chazi Mbedo kutazama mchezo huo utakuwa wa aina gani kutokea hapo Berkane dhidi ya RS Berkane. Mikoi Kisugu, kwa muda wako sisi tunakushukuru sana kwa sapoti yako kutokea Morocco. Ulikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengine ambayo ni ya umuhimu kwa upande wako, lakini umeona utupe muda huu wa takriban dakika 10 na kuweza kuzungumza na wewe. Tunasikia faraja na tukutakie kila lenye heri. Usituchoke pindi ambapo simu zetu zitaita kupitia simu yako Mikoi Kisugu.
Nishukuru sana Jafet Willy Sport kwa kazi kubwa, kazi nzuri kutoka kuwafahamisha Tanzania kinachoendelea hapa Morocco kwa maana ya Casablanca. Lakini inshallah kikubwa tunaamini kwamba mtasimama kwenye jua na sala kwenda kutuombea, kwa maana kwamba tukianza safari ya saa 8 takriban saa moja kwenda maeneo ya Marrakesh, tukitoka pale kuelekea kule FC Berkane. Yote kwa yote tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema pamoja, aendelee kutupa busara na hekima. Lakini yote kote nisalimie sana sana kakaangu Charles Mbedo pale pale Msumbiji.
Msumbiji. Salamu zimefika na Mikoi Kisugu, basi utakapofika Berkane tutakutafuta ili tujue hali ipoje, mazingira na jinsi ambavyo unaitazama Simba Sports katika mazoezi yake ya mwisho, ili Watanzania wapate kusikia yanayoendelea hivi sasa kutokea Morocco. Mimi sina la ziada, niwatakie wakati mwema na muendelee kufuatilia vile ambavyo tunawatayarishieni. Asalamu alaikum Mikoi Kisugu, nikutakia wakati mwema.
Inshallah, inshallah.